Ndugu watazamaji wetu ambao mnatufuatilia vipindi vya Morning Light ambavyo vinawaijia kila siku asubuhi kutoka Gilgali, naomba tena katika siku ya leo niwakaribishe katika kipindi cha asubuhi ya leo, na ninayozungumza pamoja nawe ni Askofu Eliab Sentozi. Nataka kwanza kabisa nimshukuru Mungu, amekuwa mwema kwetu, ametuhifadhi, ametulinda usiku wote, na tumejaliwa kwa neema yake kuiona siku mpya, siku ambayo bila shaka imejaa baraka nyingi, imejaa mafanikio mengi ambayo tunatarajia kwa neema ya Mungu. Kama ambavyo nilikuwa nimesema jana, tunaendelea na maandiko yale yale ambayo nilikuwa nimeyatumia jana, lakini kwa somo tofauti na lile la jana. Naomba niyasome tena kwa faida ya wale ambao hawakunifuatilia jana. Ni Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Maandiko anasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu, bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu watazamaji, nimesoma maandiko ambayo ni maandiko uliyasikia jana, lakini yana kitu yanasema na sisi. Na ujumbe naotaka kusema leo una kichwa kinasema, usipoona kwamba unatakiwa kuvuka hatua moja, hutaenda ya pili. Usipoona kwamba unatakiwa kuivuka hatua moja, hutaenda ya pili. Au kwa lugha nyingine, hutaenda nyingine ya juu ya hiyo. Kwa maneno mengine, ninachotaka kusema ndugu mtazamaji ni kwamba hatua yoyote itakayokupa maendeleo ni matokeo ya moyo uliokubali kwamba hii sasa niliyomo sasa nimeanza kupwaya, sitosherezwi tena, hainitoshi, hii sio stage yangu tena. Kwenye jambo lolote utakapotaka kwenda hatua ya juu zaidi, lazima uwe umekubali kwamba hiyo uliyomo sasa haikufai tena, sio hatua yako tena, sio hatua unayostahili kuwa nayo tena, ikiwa ya kiuchumi, kama ni mhubiri kama mimi, kiwango cha upako unaotumika nao, kama ni mwanandoa, maisha yale ya ndoa unayoishi nayo, takwenda mengine ya kiwango bora zaidi, lazima useme natakiwa kupandisha kiwango. Kama ni kiongozi, kitaka uongoze kwa ufanisi, lazima ukubali kwamba level yako ya kuongoza imefika mahali ambapo hupasi kuwa na aina ya uongozi wa level hiyo. Unatakiwa kwenda zaidi. Kama ni mwanafunzi, nafasi unayoishika kwenye masomo yako hutaivuka mpaka utakapoona hufai kuwa kwenye nafasi hiyo. Maadamu bado uko na amani nayo, unafurahia hiyo, utaenda zaidi. Niwahi kuambia watu hata kushinda hizi haya mahangaiko, masumbufu, struggles za dhambi. Mtu anaweza kuhangaika na dhambi hiyo hiyo siku zote, miaka yote, dhambi hiyo hiyo unaitubu, unarudia, unaitubu, inakukamata tena, unaitubu, inakukamata tena. Nataka nikwambie kwamba hutaweza kabisa Upata ushindi wa moja kwa moja mpaka utakapojiona kwamba wewe sio aina ya mtu anayepasa kuwa anaanguka au kuangushwa na jambo la aina hiyo. Mpaka utakapoona wewe sio hadhi yako hiyo, sio jambo lako hilo. Hata maendeleo, aina ya maisha unayoishi hayatabadilika mpaka utakapofika hatua ya kujua na kujiona kwamba sasa mimi natakiwa kuishi maisha tofauti na haya. Umri niliofikia, miaka niliyoishi, aina ya kazi ninayofanya na mambo mbalimbali utakayoyatumia kama vigezo, ukajitazama jamii ulionayo, ukasema hapana, kwa vigezo vyote hivi sipaswi kubaki na maisha haya, napaswa kwenda maisha mengine, napaswa kwenda kiwango kingine. Mpaka ufike mahali ukubali wewe mwenyewe. Nisikilize kwenye maandiko haya. Hawa walikuwa ni wana wa manabii, watumishi wa Mungu wanaotumika chini ya Elisha nabii, wanalelewa kwenye huduma ambayo baadaye itakuja kuwa ni kubwa, na wako chini ya mtumishi wa Mungu mkubwa mwenye neema kubwa na upako mkubwa. Lakini watembelee mahali wanaishi, wanaishi kajumba kadogo, wanaishi wamejibana, wanalala kama wako gerezani. Na kwa kadri ambavyo wanatumikia Mungu, hawajaona kuishi mahali wanaishi kama wako gerezani kama ni tatizo. Waliishi na Elisha hajawahi kuambia watu wa Mungu, kwa nini msijenge nyumba nyingine? Hakuambia mpaka walipoona wenyewe wakasema hapatutoshi. Hutapata kiwango kikubwa cha fedha kuliko unachomiliki sasa mpaka utakapogundua kwamba kiwango cha uchumi na cha kifedha ulichonacho hakikutoshi. Hutaongeza wigo wa mawasiliano na mtandao wa kimarafiki wa kibiashara au mtandao mwingineo wenye manufaa kwenye maisha yako. Kujitanua kimahusiano mpaka utakapoona kwamba mahusiano ulionayo hayajakusaidia kupata maendeleo zaidi ya hayo ulionayo. Mpaka uone hilo kwanza. Usipoona hilo utajiona marafiki kama ni walevi walevi wenzako na wewe unalewa sawa. Kama ni wapiga story, wapiga maneno maneno na wewe ni mpiga maneno sawa tu. Mtabaki pamoja hivyo hivyo. Kama ni watu mnapenda kukaa kwenye vijiwe, mnaongea ongea habari za mjini, mtakaa hivyo, hakuna matatizo. Na hakuna mtu atabadilisha. Hata kama unasali na unafunga na unaenda kwenye ibada, maisha hayatabadilika mpaka utakapoona kwamba natakiwa kuvuka hatua hii, natakiwa kuhama hatua hii, natakiwa kuondoka kiwango hiki, natakiwa kupanda daraja lingine, natakiwa kuondoka daraja hili. Jina la Yesu libarikiwe. Utalalamika. Wengine wanakuja wanapanda tu vyeo, wanatuacha tupo tangu zamani. Wale wanapanda vyeo kwa sababu walienda kusoma. Wewe usipoenda kusoma utalalamika. Wanapanda, wanainuliwa, wanapewa madaraka zaidi, tunaachwa sisi wa zamani. Utaachwa bado, na wewe nenda ukasome. Kama nataka uaminiwe kwa madaraka zaidi, ongeza pia ujuzi zaidi, jiendeleze zaidi. Ndiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa, na ndio kanuni ya kimungu. Watu walikaa kwenye nyumba na ni watumishi wa Mungu, nyumba ndogo mbaya, wamebanana, wanavumilia, wanaendelea, wanaenda kutumika. Mungu anawatumia, Bwana anaonekana, Bwana anainua wengine, wao hawainuki. Bwana awapa nyumba nzuri wengine, wao hawapati. Wanatabiria nyumba nzuri wengine, wengine wao wenyewe hawapati. Wanatabiria maisha mazuri wengine, wao wenyewe hawana. Wanasema vitu vingi kwa sababu hawajaona kwamba Hayo wanayoyatabiri kwa wengine na kwa wao pia yanahusika, yanahusu na wao pia maisha yao. Hawajaona. Siku walioona na Mungu akasema sawa. Siku aliposema wenyewe tunataka tubadilishe maisha, na Mungu akasema na mimi nawakubalia, badilisheni maisha. Kama nilivyosema jana, wakamwambia Mungu twende pamoja basi kwenye jambo hili. Mungu akasema naenda na ninyi, si mmeamua kubadilisha maisha, na waunga mkono na nitawasaidia kubadilisha maisha. Tunataka tubadilishe mazingira. Mungu akasema kabisa, na mimi nawaunga mkono wanangu, nendeni mkabadilishe mazingira. Tunataka tuwe na nyumba bora. Mungu akasema kabisa, na mimi naunga mkono, kujengeni nyumba bora na mimi nitakuwa pamoja nanyi. Kwa wakajenga nyumba bora. Utadhani Mungu alikuwa amechelewa, kumbe wao ndio walikuwa wamechelewa. Utadhani yale maamuzi yalichelewa kwa Mungu, kumbe alichelewa kwao. Walipoamua yale maamuzi na Mungu akaunga mkono moja kwa moja. Walipoomba awasaidie, aenda wasapoti kwenye maono hayo, Mungu akasema lazima niwasapoti, maana mmenifurahisha sasa. Mmeanza kuona kwamba mweweza kupanda kiwango, mnahitaji kwenda kiwango kingine. Mmeanza kugundua umuhimu wa kupanda daraja, umuhimu wa kwenda daraja la juu, umuhimu wa kwenda kiwango kingine. Mmeanza kuona, na mimi Mungu wenu nawaunga mkono, na mtumishi wa Mungu akawaunga mkono. Jina la Yesu libarikiwe. Sipokuwa umeamua kubadilisha maisha yako, Mungu atakubariki. Niwahi kusema mahali fulani, nikasema Mungu alipoumba Adam alimpa mazingira mazuri mno, mazuri sana, mazuri, kila kitu kipo. Lakini Adam kama mnyama mwingine yote aliishi nje, hakuwa na nyumba. Na Mungu hakujali kwamba Adamu hana nyumba, kwani Mungu ana matatizo gani? Maana ni mtoto wake, wanaishi pamoja, wanaongea, hana shida. Analala kwenye mti kama nyani, sawa. Analalia jiwe, sawa. Analala kwenye majani kama swara, sawa. Haikumpa shida Mungu kwamba Adamu hana nyumba, na hakumwambia kujenga nyumba, wala hakumwambia kuna umuhimu wa nyumba. Lakini siku Adamu alipoamua kujenga nyumba, nina hakika Mungu aliunga mkono. Siku Adamu alipogundua kwamba miti aliyopewa na Mungu na manyasi aliyopewa na mawe aliyopewa yanaweza kumsaidia kujenga nyumba, akaamua kuyatumia kujenga nyumba, nina hakika Mungu aliunga mkono. Na wakati alipokuwa hajaamua kujenga nyumba, nina hakika Mungu hakumshurutisha wala hakumuuliza mbona hujengi nyumba. Alimwacha, na ni mtoto wake na wanapendana. Alimwacha, hakujenga nyumba. Nataka niwahakikishie watu wa Mungu kwamba lazima uamue kwamba ulipo hapakutoshi. Fedha ulizonazo hazikutoshi. Upako ulionao haukutoshi. Maombi ulionayo hayakutoshi. Mahusiano ulionayo hayakutoshi. Biashara ulionayo haikutoshi. Miradi ulionayo haikutoshi. Elimu ulionayo haikutoshi. Lazima ukubali kwamba havikutoshi. Kama alivyosema, nyumba haitutoshi, tunataka kujenga nyingine. Mungu akasema yes, jengeni. Ukikubali fedha hazikutoshi, atakupa zingine. Ukikubali elimu ulionayo haikutoshi, atakuongezea nyingine. Ukikubali mahusiano ulionayo hayakutoshi, mtandao wa mahusiano ulionao haukutoshi, atakuconnect na watu. Utapata connection na watu utakapogundua connection ulizonazo hazikutoshi. Marafiki ulionao unahitaji wengine zaidi, atakupa. Neema iliyoko juu yako utakapogundua haikutoshi, atakuongezea neema juu yako. Utakapogundua kibali unachotembea nacho hakitoshi, atakuongezea kibali kingine. Lakini lazima wewe useme hakinitoshi, nataka kingine, na uchukue hatua, na Mungu atakuunga mkono. Mungu akubariki. Tembea neno hili leo, najua utabarikiwa na ujumbe wa asubuhi ya leo. Najua unaweza kukutengeneza rekodi ya maisha utakayoishi nayo maisha yako yote mpaka utakufa, na utaachia urithi kizazi chako kwa ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unatosha kukusaidia kuacha urithi kwa kizazi chako. Wewe mwenyewe ukafurahia maisha na ukaachia maisha mazuri kizazi chako kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Naomba Mungu akusaidie. Neema ya Mungu juu yako katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, katika jina la mamlaka la Bwana Yesu, naomba niseme asante kwa sababu watu wote ambao wamenisikiliza katika siku ya leo na ambao wako tayari kufuata haya ambayo umesema nasi. Najua kuna watu nataka wabariki, kuna watu nataka wahamishe hatua waliokuwemo, nami najua wanatoka, na kwa tamko ninalotoa wanatoka kwa jina la Yesu. Amen.